Vipi, asante kwa kuiangalia Mwana Africa TV na hii hapa ndio mishe mishe kupitia Mwana Africa TV. Bwana, leo tunaangazia Champions League tukiwa na mchambuzi wetu kabisa Simba Ulanga, Mohamed Simba Ulanga kutoka Azam, kutoka UFM, U Live kabisa. Tukichambua michezo, tukiangalia Yanga wakiwa pale Rwanda Kigali kumenyana na Al Merrikh, lakini pia tukiangalia Simba wakiwa pale Ndola Zambia na wakiwa na kibarua cha kumenyana na Power Dynamo. Tutapata kumsikia mchambuzi mahiri kabisa Simba Ulanga kutoka UFM akituambia mechi hii hapa anaionaje. Simba Ulanga, mambo vipi?
Mambo safi, namshukuru Mungu na yanakwenda vizuri.
Habari za kazi?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda?
Yanakwenda kabisa.
Azam kuzuri kule.
Kuzuri.
Bana, tukianza na timu ya Yanga. Tumeona Yanga wako nje kwenye Champions League, lakini pia Simba wako nje, lakini pia hata Singida Big Stars kwenye CAF Federation. Tukianza na Yanga, kikosi cha Yanga kiko pale Rwanda Kigali kumenyana na Al Merrikh. Labda unaona vipi nafasi ya Yanga ukizingatia kwamba Al Merrikh ni wazoefu wa michuano hiyo hapo, washaingia karibia mara tano. Yanga unaiona wapi na kikosi chake?
Yanga ukiangalia kikosi chake kimekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya Afrika, na hasa ukianzia msimu uliopita, na ndio case study nzuri, maanake Yanga alikuwa na muda mrefu hajafikia hatua kama hii, hatua ya robo ama makundi kabla mara mwisho kufikia msimu uliopita. Maanake Yanga kabla ya mwaka jana kufikia hatua ya mbali zaidi ya fainali waliingia katika hatua ya makundi mwaka 2018 katika michuano ya shirikisho. Lakini kuja upande wa ligi mabingwa barani Afrika ambayo inashiriki Yanga, mara ya mwisho kuingia katika hatua kama hiyo ya makundi ilikuwa ni mwaka 98. Kwa katika michuano hii ya ligi mabingwa ambayo Yanga anashiriki, mara ya mwisho kuingia makundi ilikuwa ni mwaka 98. Ina maana imepita miaka 25 toka imeingia makundi mwaka 98 katika michuano ya ligi ya mabingwa. Kombe la shirikisho ambalo msimu uliopita walifika fainali, mara ya mwisho kuingia makundi ilikuwa ni mwaka 2018. Kwa hiyo kuna utofauti hapo katika hii. Lakini safari Yanga inashiriki ligi mabingwa barani Afrika ambao mara ya mwisho kama nilivyosema ilifika mwaka 98 na wanakutana na El Merreikh ya Sudan. Ukiangalia timu mbili zote zina uzoefu katika michuano hii mikubwa. Kwa mfano El Merreikh ya Sudan ni timu ambayo ishawahi kufika fainali katika michuano ya shirikisho ambayo Yanga ilifika fainali msimu uliopita, ilikuwa 2010, 2007. Na hata ukiangalia rekodi kati ya Yanga na El Merreikh, hawa watu wawili hawa walikutana katika hatua ya awali ama hatua ya mwanzoni mwaka 2007 ambapo Yanga alitolewa na El Merreikh. Ndio kumbukumbu nzuri kati ya Yanga na El Merreikh ambao wanaenda kukutana katika mechi yao ya ligi mabingwa kufuzu makundi. Mara ya mwisho kukutana kwa 2007, na katika msimu huo El Merreikh mechi ya kwanza alitoka na ushindi wa goli 2-0 akiwa nyumbani kwake, lakini mechi ya marudiano katika uwanja wa hapa nyumbani Dar es Salaam walitoka suluhu bila kufungana. Na ndio msimu ambao El Merreikh walifika mpaka fainali katika michuano ya shirikisho ambao walikutana na Yanga na akaenda kufungwa fainali na CS Sfaxien ya Tunisia. Kama ilivyo kwa upande wa Yanga ambao msimu uliopita walifika fainali wakaenda kufungwa na USM Alger. Kwa hiyo wote ni wazoefu, lakini utaipa nafasi Yanga kutokana kwamba kwa form ya siku za hivi karibuni Yanga imekuwa na kikosi ambacho kimekuwa na nzuri.
Performance yake ilikuwa ni nzuri.
Kwa nini? Kutokana kwamba msimu uliopita wamefika fainali, lakini msimu katika ligi umeweza kuona ubora wake katika maeneo kama hayo.
Yeah, of course. Timu miwili naona iko vizuri.
Mechi mbili kashinda goli 5-5, goli 10 na anaongoza ligi mpaka sasa hivi ya NBC, lakini yote inachagizwa na uwepo wa kocha bora ambaye ni Miguel Gamondi, ambaye ukiangalia ameingia katika timu licha ya ugeni wake, lakini ameweza kujenga kikosi ambacho kimekuwa na muunganiko mzuri. Maanake si makocha wote ambao wanaingia wakiwa wapya alafu katengeneza kikosi ambacho kina muunganiko, lakini Gamondi amefanikiwa hivyo kwa kipindi kifupi, timu imekuwa na muunganiko na hasa wameingia katika mfumo wake wa kimbinu wa mwalimu, na ndio maana Yanga imekuwa na ubora katika maeneo yote, katika upande wa nyuma, eneo la katikati ya uwanja na eneo la mbele. Na eneo la mbele limekuwa na ubora katika kutengeneza nafasi. Yanga hii ya Gamondi imekuwa na uwezo wa kucreate chance nyingi za kutosha, na hasa akiongozwa na playmaker ambaye ni utamsema hapo Aziz Ki, lakini Max Nzengeli, ambao kwa wote wawili wale wamekuwa na uwezo wa kupiga mashambulizi kwa washambuliaji wa mbele na kufunga vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona, ndio maana sikushangaa kuona kwa hivi karibuni kwa Max kuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita, na hata kwa kocha amekuwa Gamondi.
Bora wa mwezi, kocha pia Gamondi. Labda sasa tukiacha uzoefu wa amini, tukiacha performance ya Yanga jinsi mwendelezo wake consistency ilikuwa ni nzuri, lakini je, Al Merrikh kama Al Merrikh wenyewe kweli ubora wao wa kikosi chao unaona kwamba ni mkubwa kuliko Yanga Ambao misimu miwili wamekuwa wako vizuri ama wanaenda kupata kibarua kigumu Yanga kutokana na ubora wa kikosi cha Al Merrikh?
El Merreikh ana kazi kubwa sana, na yote inatokana kwamba kwa siku za hivi karibuni fomu yao si nzuri na huwezi kuwalaumu, ni kutokana na machafuko ya kisiasa katika nchi ya kwao Sudan. Unajua ligi yao iliishia katikati, haikumalizika msimu uliopita kutokana na yale machafuko ya kisiasa. Kwa hiyo shirikisho la soka pale Sudan likaamua hizi timu mbili ambao ndio wamefikia katika hatua ya kwanza na ya pili, Al Hilal na Al Merrikh ndio wawe wawakilishi katika michuano ya kimataifa. Kwa nini? Kutokana na machafuko. Ndio maana unaweza kuona kwa kipindi kirefu toka mwezi wa 4 ligi yao imesimama, na wao vile vile wamekuwa wacheze mechi za kiushindani katika ligi, tofauti na Yanga ambao kila ligi wanacheza na michuano mingine wanacheza. Kwa hiyo wale Al Merrikh wanaenda katika kambi, katika mazoezi, wakitoka hapo wanaenda kucheza mechi ya kiushindani. Uliona mechi ya iliyopita kati ya Al Merrikh na Otoho Dihoyo ya kule Congo Brazzaville. Ni mechi ambayo ukiangalia El Merreikh licha ya kupita lakini walistruggle mno. Mechi ya kwanza walitoka sare ya 1-1 ugenini kwa Congo Brazzaville kwa Otoho, lakini mchezo wa marudiano wakatoka suluhu ya bila kufungana. Kwa hiyo walipita kwa faida ya goli la ugenini, lakini katika ile mechi ukiangalia ni kama alikuwa anakosa ile fitness kwa mtu mmoja mmoja. Kwa nini? Kutokana kwamba walikuwa wana mechi za kiushindani, wanake ligi yao haichezwi, imesimama, ndio kitu ambacho kitaenda kuwaathiri. Hata tunaona kwa upande wa Al Hilal na vile vile sidhani kama itafanya vizuri kutokana na kwamba muda mrefu ligi haichezi, wamekaa idle kwa muda mrefu, kambi wamekaa kule Tunisia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nafikiri kwa upande huo kama Yanga akitumia gap hiyo anaweza kafanya vizuri kwenda katika hatua ya makundi ama group stage.
Tukimalizia upande wa Yanga hapa tunamkosa beki Mwamnyeto, labda huoni kwamba kutakuwa na lolote pale ambalo labda ni kikwazo fulani hivi kocha akitaka kufanya sub?
Kwangu sioni pengo lolote. Kwa nini? Kutokana kwamba katika eneo ambalo Yanga hana shida nalo ni katika eneo la beki, na hasa beki wakati. Mabeki wakati wa Yanga kuna Gift Fred kutoka Uganda, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kuna Ibrahim Bacca, lakini na Dickson Job. Ukiangalia katika mabeki watatu wote hawa watatu, Baka, Nondo, Mwamnyeto, ni kama wametengeneza muunganiko mzuri sana. Hata kama mmoja anakosekana, lakini hao wawili wana uwezo wa kumatch vizuri. Na ndio maana faida kubwa ya Job ni mtu ambaye ana uwezo ukamtumia kama beki wa kati, lakini ukamtumia kama beki wa pembeni. Na hata mechi mbili za mwisho ambazo wamecheza za kufuzu ligi ya mabingwa katika hatua hii ya kwanza, katika mechi na Asas ya Djibouti, Dickson Job alikuwa beki wa kati, alicheza yeye pacha yake na Ibrahim Bacca na alikuwa nahodha na hakukuwa na pengo lolote, kitu ambacho nafikiri ni mwalimu kinampa wakati mzuri kuwa na machaguo mengi, na ndio kitu ambacho amefanikiwa kwamba na Job unaweza ukatengeneza pacha nzuri kati ya Job na Baka, ama ukatengeneza pacha nzuri kati ya Mwamnyeto na Baka, ama Mwamnyeto na Job. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu akimpa wakati mgumu. Ndio maana hata kwa Bakari anakosekana, lakini bado naona muunganiko mzuri baina ya Dickson Job na Ibrahim Bacca utakuwa bora, na kuna backup nje ya kwake Gift Fred ambaye ataingia baadaye kipindi cha pili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Yanga sione kama inaenda kuathirika katika eneo la upande wa beki ya kati.
Kwa hiyo tuendelee kuiamini Yanga, tuendelee pia kuwaombea Yanga. Bwana, nashukuru sana Simba Ulanga kwa muda wako. Alikuwepo ni mchambuzi kutoka UFM pale Azam, Simba Ulanga, Mohamed Simba Ulanga. Bwana, endelea kuiangalia Mwana Africa TV. Hakikisha una subscribe, una tufollow pia, lakini pia unaweka comment yako hapo chini. Endelea kunifollow pale Instagram yangu kama Mwanaume wa Tanga 007. Bwana, hadi wakati mwingine, mishemishe ndio tunaishia hapa na Simba Ulanga. Bwana, kila la heri Simba Ulanga. Safi sana.